Ambaye amevalia cheo cha mkaguzi msaidizi wa polisi. Mnaweza mkamuona. Nafikiri wengine walikuwa nafikiri ni askari wa polisi.
Sogea hapo mbele.
Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja ambaye yuko mbele yenu, anaitwa Daudi Ramadhani Idi, umri wake ni miaka 23, mkazi wa Tabata Segerea. Amekamatwa kwa kujifanya yeye ni afisa wa polisi akiwa amevalia sare ya jeshi la polisi na cheo cha mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Tanzania. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 19/7/2019 jeshi la polisi lilipata taarifa toka kwa askari wa Jeshi la Kujenga Taifa makao makuu Mlalakuwa, wakitoa taarifa kwamba wamemuona mtu amevalia sare za jeshi la polisi akiwa na cheo cha Assistant Inspector au mkaguzi msaidizi wa polisi, na wakawa wamemtilia shaka. Mara moja baada ya sisi kupata taarifa hii, makachero walifika mara moja pale makao makuu ya JKT Mlalakuwa, na walipofika walimfuatilia na baadaye kumkamata mhusika ambaye alikuwa anaendelea kujitambulisha kwamba ni mkaguzi wa polisi msaidizi, lakini amekuwa anapita kwenye malindo na maeneo mengine akidai apigiwe salute kwa kuwa anastahili kufanyiwa hivyo kutokana na cheo alichokivaa. Baada ya mahojiano, mshtakiwa ametoa ushirikiano wa kukiri kwamba amejipatia nguo hizo kwa njia ambazo sio halali na kwamba yeye mwenyewe alijaribu kukiri kupitia mafunzo ya JKT huko Mafinga mwaka 2006 na kujitolea kwa mujibu wa sheria katika kambi hiyo. Mtuhumiwa amefanyiwa upekuzi na katika upekuzi amepatikana vifaa vifuatavyo. Kwanza, amepatikana sare moja ya polisi aina ya kaki, lakini pili, amepatikana vyeo vya corporal sergeant, nitaonyesha hapo, na cheo cha mkaguzi msaidizi alichokivaa. Lakini tatu, amepatikana pea moja aina ya Combat Jungle Green hiyo aliyovaa, lakini pingu moja hiyo ambayo sasa amevishwa, lakini pia amepatikana kofia moja ya askari usalama barabarani. Kwa hiyo alikuwa anaendelea kufanya shughuli za usalama barabarani, na Watanzania wengi watakuwa wametozwa fine feki au kuomba rushwa kwa kujifanya ni afisa wa usalama barabarani. Lakini alipatikana pia na radio call aina ya Motorola, radio ya upepo, lakini pia alikamatwa na mikanda miwili ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia alikamatwa na mkanda mmoja wa bendera ya Jeshi la Polisi Tanzania. Alikamatwa pia na buti na viatu vya kawaida. Upekuzi wa kina unaendelea pamoja na upelelezi katika maeneo ambayo anaendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba vitu vyote vio vya majeshi mengine au taasisi nyingine anavyoendelea kuvimiliki kinyume cha sheria vinakamatwa na yeye kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria mara upelelezi utakapokamilika. Nitavionyesha mwishoni. Tukio la pili ni kukamatwa kwa mwandishi wa habari. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja anaitwa Eric Kibendera, umri wake miaka 39, mkazi wa Mbweni, mwandishi wa habari, na anashikiliwa kwa mahojiano. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 29/7/2019 mtuhumiwa alikamatwa nyumbani kwake na jeshi la polisi baada ya kukataa wito wa jeshi la polisi. Aidha, mwandishi huyo awali aliandikiwa barua ya wito kupitia polisi kwa ajili ya mahojiano lakini alikaidi kutii wito huo. Ndugu waandishi wa habari, niseme utii wa sheria bila shuruti ni muhimu sana ili kuzuia matokeo ya kukaidi wito halali unapokuwa umetolewa. Kila mmoja akazingatia kutii sheria na sheria, kutii sheria za nchi, lakini kutii pia wito wa mamlaka zinazohusika kutasaidia sana kuondoa misuguano ambayo si ya lazima. Kwa kuwa jeshi la polisi pale tunapomuita mtu kwa hiari afike, alafu akakaidi, sisi tunachokifanya ni mamlaka tuliyopewa kisheria kumwezesha sasa kutii. Ameshindwa kutii mwenyewe kwa hiari, basi sisi tunamwezesha atii, na ndicho kilichofanyika. Baada ya kukamatwa mwandishi huyo, tumesikia taarifa mbalimbali kutoka kwa kada mbalimbali kwenye jamii na wengine waandishi wa habari wakiendelea kusema mwandishi huyo ametekwa. Niseme kuwa mwandishi huyo hakutekwa, aliitwa, lakini kwa ujeuri akawa amekaidi kutii wito huo. Sababu pia kuitwa ni kuhusiana na utata wa uraia wake. Jeshi la polisi linaendelea kupeleleza likishirikiana na uhamiaji, maafisa wa uhamiaji, ili kuhakikisha kwamba lile ambalo tayari anatumiwa nalo linawekwa mezani kwa yeye kuprove au kuhakikishia hao wanaoendelea kumhoji kwamba ni Mtanzania. Na ni rahisi tu kuthibitisha hilo, ni pale atakapotoa vielelezo mbalimbali ambavyo vitathibitisha hilo. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe ana mashaka, akakataa kutii wito aliopewa, sasa tumemwezesha, tunaye na taratibu nyingine zinaendelea za kipelelezi. Kwa hiyo nitake tu kupitia kwenu, najua ni mwandishi na mlikuwa na interest sana ya kujua kulikoni. Hakutekwa, alikamatwa, na wakamataji ni sisi jeshi la polisi, na yuko mikononi mwetu na yuko salama. Asanteni sana kwa kusikiliza, na niseme tu kwamba tusiwe watu wa kusikiliza maneno sana mtaani. Watanzania wamekuwa ni wepesi sana wa kuanzisha mambo, kubuni mambo, lakini kuleta mambo ambayo yanazua taharuki na wakati fulani kupotosha ukweli. Na mara nyingi wanafanya hivyo kwa interest binafsi, matakwa binafsi. Wanafanya hivyo ama kumfurahisha mtu fulani ama kutaka kupakazia chombo au mamlaka ionekane kwamba inatenda kazi chini ya kiwango. Niwaambie tu kwamba wanasayansi walisema usipofanya research una sababu ya kusema. Manake unachokisema hakuna uhakika nacho. Ni vizuri ukafika ukauliza mamlaka husika, alafu ukapewa maelezo ambayo ni ya kina. Huyu ndio Inspector Fake. Huyu. Yeah, hapa. Inspector Fake. Huyu. Ndio hii. Cheo hiki ni cheo cha mkaguzi msaidizi wa polisi. Baada ya kwenda mafunzo kupitia vyeo mbalimbali hivi, unakuja kufikia hapa. Muhuni huyu ambaye alikuwa anajipatia kipato isivyo halali, lakini anaendelea kutaka heshima kwa nguvu, kwa kuwafanya walio chini yake kuanzia staff sergeant, sergeant, corporal, constable wote waendelee kumpigia saluti muhuni huyu. Tumekamilisha na yeye kwa kuwa anaendelea kutoa ushirikiano. Jalada litapelekwa punde kwa mwanasheria wa serikali kwa ajili ya kulisoma na mwisho kuandaa chaji kwa ajili ya kumpeleka mahakamani. Hizi ni uniform pia ambazo alipatikana nazo. Ukivaa hizi uniform ni rahisi sana kwa tabia yake hii kufika mahali popote wa Tanzania wakaamini kwamba ni raia mwema.
Na kwa sababu hiyo hata kakaribishwa ndani, lakini ni rahisi pia kufanya vitendo vya kihuni, kwa sababu hizi uniform, kuwa nazo hizi uniform, kuwa na mikanda hii ambayo ni ya jeshi la magereza, viatu, kofia za trafiki,